Kwenye kitabu cha Isaya sura ya 43. Masomo haya, mafundisho haya yanakuwa kwenye YouTube channel yetu. Hakikisha una subscribe Joy Gospel TV. Isaya 43, nitasoma mistari mitatu, mstari wa 16, baadaye nitaruka nitasoma mstari wa 18 na baadaye wa 19. Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Mstari wa 18, usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama, nitatenda neno jipya sasa, litachipuka. Je, hamtanijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Na kushukuru Mungu tunapoyatafakari maneno yako haya. Roho Mtakatifu tusaidie katika jina la Yesu, na watu wa Mungu tuseme amen. Natamani tu nikukumbushe jambo ambalo najua unajua, ya kwamba leo ni tarehe 29 mwezi wa 12 mwaka 2024. Ni Jumapili ya mwisho ya mwaka 2024. Kwa hiyo naomba tumtukuze Mungu kwa makofi makubwa sana ya shukurani. Mungu amenipa neema ya kuwa mchungaji wenu kiongozi hapa kwa miezi 12. Nichukue nafasi hii mimi na mke wangu kwanza kuwashukuru sana kwa ushirika wenu. Sana sana kwa ushirika wenu. Ninajua katika nchi ambayo ina uhuru wa kuabudu, ungeweza kwenda kusali kanisa lingine na bado ungebakia kuwa rafiki yangu. Sijawahi kumchukia mtu ambaye amechagua kwa hiari yake kwenda mahali pengine. Lakini kwa hiari yenu, kwa miezi hii 12 tumeendelea kushirikiana kuabudu pamoja hapa ZICC. Naomba tumtukuze Mungu kwa makofi makubwa sana. Hii jambo la pili, naomba niseme jambo ambalo huwa nalifanya kila mwaka inapofika Jumapili kama hii. Kwangu mimi ninachukua fursa hii kuwaomba radhi wale wote ambao katika miezi 12 niliwakosea kwa namna moja au nyingine. Inawezekana kwa maneno, kwa vitendo nilisema jambo ukasema, lakini mchungaji gani huyu anaongea hivi? Mchungaji gani, mbona alitakiwa kuwa hivi? Mimi nimesimama hapa kuwaomba, naomba mniwe radhi, mnisamehe kwa yale ambayo niliwakwaza. Jamani, amina. Nisaidie kumwambia jirani yako, mchungaji anaomba radhi, anaomba umsamehe. Lakini niwaambieni ukweli, kila siku kwenye maombi yangu huwa namuomba Mungu niwe mchungaji mwema, lakini I am a human, mimi ni mwanadamu, wala sijawahi hata siku moja kujifanya ni malaika. Ni mwanadamu. Kwa hiyo ndio maana naomba kwa dhati kabisa kabisa ya kwamba mnisamehe na mnipe nafasi miezi 12 nyingine niendelee kuwa mchungaji wenu. Jamani, amina. Lakini na wale ambao mlinikwaza kwa namna moja au nyingine, mimi niliwasamehe miaka 2000 iliyopita Yesu alipokufa pale Calvary. Jamani, amina. Moyo wangu mdogo sana kiasi kwamba siwezi kubeba watu, kweli kabisa. Ukiona nimeongea na wewe kwa ukali kwenye jambo lolote, mimi nimeshamaliza. Unaweza ukawa unaendelea na hilo mwenzako, zamani nishamaliza, naendelea na nini? Na maisha, kwa sababu kwangu mimi huwa sipendi kuweka vitu kwenye moyo, kwa sababu nafikiri ile nafasi ya moyo anatakiwa akae Yesu. Jamani, amina. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Unajua, nisikilizeni, kusamehe sio tu kwa faida ya yule unayemsamehe. Mara nyingi kusamehe, faida ya kwanza ni wewe unayefanya nini?
Ulishawahi kuwa na jambo na mtu halafu hujamsamehe, halafu unamwona mwenzako anafurahi, ana amani, mnakutana kwenye harusi unaona anatabasamu, anacheka, halafu unasema anacheka nini huyu? Unajua anayeumia ni nani? Wewe. Kwa hiyo when you release someone, you are releasing a prisoner and that prisoner is you. Unapomwachia mtu, kuna mtu mfungwa mmoja unamwachia, na huyo mfungwa ni wewe mwenyewe, unakuwa huru. Jamani, amina. Amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina. Halafu unaishi maisha ya raha, ya kutabasamu, ya furaha. Wataalamu wa mambo ya misuli wanasema ukikasirika unatumia misuli mingi kuliko ukitabasamu. Na ndio maana kama ni mchunguzi, ukikasirika, ukihamaki, baadaye unasikia kichwa kinauma, kwa sababu kuna kuwa misuli na tension katika mwili. But when you relax, furahi na kutabasamu. Maana mwandishi mmoja wa Biblia akasema, the joy of the Lord is my strength. Furaha ya Bwana ni nguvu yangu. Jamani, amina. Mungu akawape furaha mwaka 2025, akawape amani. Nitikie amina. Jamani, amina. Kwa hiyo leo ni Jumapili ya mwisho. Tumesafiri katika safari ya maisha, tukavuka mabonde, mito na milima. My friend, miezi 12 sio mchezo. Na watu wengi wamepoteza maisha yao. Nimekuwa nikiangalia kwenye taarifa za habari wiki, sielewi Disemba inakuwa na nini, maajali mengi. People are dying, my friend. Sisi si bora kuliko hao, kwamba leo tumefika tarehe hii na kwa neema ya Bwana tumebakiza siku mbili tatu tuingie 2025. Kwa nini tusimtukuze Mungu in advance? Mapema, mapema, mapema. Sasa baadhi yetu, sio wote, tukiangalia nyuma from January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November ni December, tungetamani pengine baadhi yetu tunasema tufanye mambo mawili. Pengine tungetamani urudi Januari au February au March urekebishe makosa ambayo uliyafanya. When you look back unasema hivi, kwa nini nilifanya lile? Kwa nini mimi nilisema lile? Kwa nini nilianzisha ile biashara nikapata hasara kubwa? Kwa nini nilianzisha haya mahusiano ambayo yameleta maumivu kwenye moyo wangu? Jambo la pili, ninaamini baadhi yetu tungetamani tufute kumbukumbu za failure, disappointments, discouragement. Lakini nisikilizeni watu wa Mungu, inaweza ikawa haiwezekani kurudi nyuma kurekebisha makosa yaliyopita. Tunaweza tusiweze kufuta kumbukumbu mbaya kwenye mioyo yetu, lakini tunaweza tukafanya jambo moja, tukamwamini Mungu ambaye ana uwezo wa kubadilisha kila jambo na kutupa ukurasa mpya 2025. Kama unaamini sema amina. Sema amina. Na ndio kichwa cha somo langu asubuhi, kirefu sana. Hiki ni kichwa kirefu cha mwaka 2024. Mungu anatupa fursa nyingine ya kufungua ukurasa mpya. Isaya ambaye ameandika andiko tulilolisoma alihudumu wakati mgumu sana kwa taifa la Israeli. Naomba unisikilize mtu wa Mungu, hiyo background. Isaya alipokuwa anahudumu, kwanza taifa la Israeli lilikuwa limegawanyika. Kulikuwa kuna ufalme wa kaskazini na kulikuwa kuna ufalme wa kusini. Kama wewe ni msomaji wa Biblia ambaye unasoma kwa utaratibu, unashangaa ikifika stage fulani unakutana kuna ufalme wa Yuda na kuna ufalme wa Israeli. Hapo ni wakati falme zile ziligawanyika.
Ufalme ule wa kaskazini ulienda na makabila 10, ukaitwa ufalme wa Israeli. Na ufalme wa kusini ulienda na makabila mawili, ukaitwa ufalme wa Juda. Hilo ni tatizo la kwanza wakati Isaya anatabiri. Anatabiri kwenye taifa ambalo limegawanyika. Na kwa sababu lilikuwa limegawanyika, listen to me, lilipoteza nguvu. Siku zote ninasema na ninaomba nirudie, ndugu zangu, hebu nenda kwenye YouTube ukaione hii ibada, ukairudie jinsi ilivyokuwa, uone jinsi Mungu alivyotukuzwa, uone vijana walivyokuwa wanaimba, walivyokuwa wanasifu. Wametoka wengine Nungwi, wengine wametoka Paje. Hawa vijana ambao hawana pesa sana, lakini furaha yao ni Jumapili waende mahali wakabubujike, waabudu, warudi nyumbani waseme ya kwamba tumemwona Bwana. Hey! Shetani hafurahi. Ungemuuliza shetani vitu anavyovichukia Zanzibar, mwambie niorozeshe vitu 10 unavyochukia, angekwambia cha kwanza ZICC, cha pili ZICC, cha tatu ZICC, cha nne ZICC. I'm speaking from the spirit, my friend. Natamani kuona linasambaratika hili. Angetamani tufike mahali tuanze kupigana wenyewe, tuanze kunyoshiana vidole. Maadui zetu wengine ni Wapentekoste wenzetu. They are calling here and there, mnaendeleaje hapo Kariakoo? Wanapokuuliza mnaendeleaje hapo Kariakoo, sio kwamba wanataka kusikia habari njema wafurahie. Ukiwaambia tunaendelea vizuri, wanajisikia vibaya. Wangetamani kusikia hatuendelee vizuri, halafu waulize kuna nini? Wakashindwe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina. Sema amina, watu wa Bwana. Tatizo la pili wakati wa Isaya, ili taifa lilimwacha Mungu vibaya mno. Sikiliza Mungu anavyolalamika, sura ya kwanza mstari wa 3, kitabu hicho hicho cha Isaya. Listen, sikiliza. Kwa sababu hii context ningekuwa na muda ningechambua Isaya yote. Ni muda haututoshi. Ile Isaya 1:3 Mungu anavyolalamika. Anasema hivi, ng'ombe amjua bwana wake. Yaani ng'ombe huwa anamuelewa yule anayemmiliki, anayemfuga. Angeweza kuendelea hata kusema paka anamjua bwana wake, hata kuku wanamjua bwana wao, hata mbwa wanamjua bwana wao, na punda ajua kibanda cha bwana wake. Bali Israeli hajui, watu wangu hawafikiri. Kwa hiyo, kwa sababu moja, taifa liligawanyika. Mbili, walimwacha Mungu. Tunapoelekezana mambo mawili matatu ya kurudi kwa Mungu, lengo letu ni nini? Ni ili Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi. My friend, when people fight you, run to God. Kama watu wanapambana na wewe, mkimbilie Mungu. Lakini huwezi kumkimbilia Mungu ambaye mmegombana, Mungu ambaye mmepishana. Kwa hiyo ni lazima tujitahidi kwa neema ya Bwana tuyatende mapenzi ya Mungu. Sema amina, watu wa Bwana. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Kwa hiyo kwa sababu waligawanyika na walimwacha Mungu, na Mungu ana kawaida yake, ukimwacha na yeye anakuacha. Yaani ukaishi maisha ya yale ambayo si sawasawa na mapenzi yake, na ukadhania bado unaye Mungu, yatakukuta yaliyokuta Wayahudi siku moja. Walienda kwa Wafilisti wakapigana, wakapigwa vibaya, wakarudi wakasema tubebe sanduku la agano. Wakati wa mzee Eli walipobeba sanduku la agano, Wafilisti wakaliona, wakajitia nguvu, wakasema jamani, mmeliona sanduku, hebu tupigane kiume. Mungu hakuwepo kwenye sanduku.
Wakapigwa mpaka sanduku likatekwa nyara. Mzee Eli alikuwa mtu mzima sana. Baadaye akaona askari anatoka vitani mbio, hakukuwa na mawasiliano kama leo. Kwa hiyo watu walipeana taarifa kwa mtu mmoja kukimbia. Waliitwa the runners, wakimbiaji, wabeba ripoti. Kwa hiyo alikimbia, anamuona anakuja kutoka vitani, akamwambia, kijana wangu, niambie nini kimetokea. Akamwambia, mzee, watoto wako wawili Phineas na Honias wamekufa. Akasema, nilijua, niambie habari ya sanduku. Akamwambia hivi, baba, sanduku la agano limetekwa. Wakati anampa hiyo taarifa, upande wa pili wa chumba kulikuwa kuna mkwe yake alikuwa anajifungua mtoto. Wakunga wakawa walikuwa wanamsaidia huku wanasikiliza taarifa za vita, wanaambiwa Wayahudi wamepigwa, wameswagwa, sanduku limebebwa. Ndipo yule mama akazaa mtoto na yeye mwenyewe akafa. Wakamwita yule mtoto Ikabodi. Utukufu wa Mungu umefanya nini jamani? Utukufu wa Mungu ukiondoka kwenye kanisa, ukiondoka kwenye maisha yetu ni majanga. Mzee Eli akafa. Kwa hiyo unaona, kwa sababu kipindi hiki cha Isaya, moja, wamemwacha Mungu; mbili, wamegawanyika, they are no longer strong. Nini kikatokea? Lile kabila la kaskazini, yani ule utawala wa kaskazini ambao ulikuwa unaitwa Israel, wakabebwa, wakapigwa, wakatekwa nyara, wakabebwa na Waashuru, wakawa watumwa wa Waashuru. Lile kabila lingine, ule ufalme mwingine wa Yuda, wakaja wa Babeli, wakapiga, wakabebwa utumwa. Naomba unisikilize, Waashuru ni akina nani kwa leo? Ndio Syria. Wa Babeli ni akina nani kwa leo? Ndio Iraq. Kwa hiyo unayeona haya yanayoendelea Mashariki ya Kati ni jambo la kihistoria. Wamekuwa maadui wa Israeli wa kitambo. Kwa hiyo wakachukuliwa utumwani, wale wakabebwa wakapelekwa Iraq, hao wengine wakabebwa wakapelekwa Syria. Hali ikawa ngumu sana. Hiki ndicho kipindi ambacho walikuwa wanatumikishwa, halafu wale wanaowatumikisha wakawa wanawazihaki, yuko wapi Mungu wenu? Yuko wapi Mungu wenu? Mbona hakuwasaidia? Mahali fulani vijana wakawaendea Wayahudi ambao walikuwa wanafanya kazi za kitumwa, wakawaambia, nasikia huko kwenu mnaimbaga vizuri sana, tuimbieni nyimbo. Wayahudi wakalia wakasema, tutaimbaje nyimbo wakati tuko utumwani? Kipindi kama hicho, listen to me, inawezekana waliangalia nyuma wakaanza kujilaumu wao wenyewe kwa wenyewe. Nisikilizeni watu wa Mungu, wanadamu wakifunga mlango, Mungu anafungua mlango mwingine. Sema amina, watu wa Bwana. Aya, sema amina. Mtu mmoja alikuja ofisini kwangu analia, ananiambia, mchungaji, wamenifukuza kazi na sina kosa. Nikamwambia, are you sure huna kosa? Akasema, ni kweli mchungaji, sina kosa. Nikamwambia, nataka nikwambie injili ngumu sana ya kwamba kuna wakati hata katika ubaya ndani yake kuna wema wa Mungu. Sema amina, watu wa Bwana. Sema amina. Nikawa ninamwangalia usoni, this is a hard gospel. Mtu amefukuzwa kazi, anaonaje wema? Lakini baada ya miezi miwili akanijia ofisini akanambia, mchungaji, nimeelewa hata katika ubaya kuna wema wa Mungu. Nimeitiwa mahali pengine, na pale nilipoitwa nimepandishwa na kacheo. Aya, makofi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu alimhudumia watu fulani wageni, na wale wageni wakawa na mahusiano. Baadaye wakamuuliza, wakamwambia, unaendeleaje? Wameondoka, sikiliza, wameondoka wageni. Akasema, siendelee vizuri, nimepoteza kazi.
Wageni wakapiga hoteli nyingine kwa rafiki zao, wakasema we have a friend, tunaamini huyu jamaa ni mfanyakazi bora, naomba umjaribu tu. Jamaa wakasema in fact meneja wa hoteli yetu ameondoka, please tunaomba umlete. Hata katika ubaya wa wanadamu kuna wema wa Mungu. Wakifunga mlango, Bwana atafungua mlango mwingine. Sema amina. Sema amina. Usilazimishe. Mchumba huyo akikukataa, achana naye, asikupotezee muda. Yeah. Binti mmoja ananiambia, mchungaji, ninaona maisha hayana maana tena. Mimi naona maisha hayana maana. Muuliza kwa nini? Kwa sababu nikasema hivi, usife kwa mtu asiyekupenda, achana naye. Wewe unakufaje kwa mtu asiyekupenda? Mimi niko tayari kufa kwa mtu anayenipenda. Kama unipendi, nenda zako na mimi naenda zangu. Ni Yesu peke yake alikufaka kwa majitu mabovu kama mimi. Ni Yesu tu, mimi ngo. Yesu pekee alikufa kwa ajili yetu tukingali wenye dhambi. Na ndio maana Petro anasema hili ni pendo la namna gani tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Paulo anasema tukingali wenye dhambi alikufa kwa ajili yetu. Jamani, amina. Mungu, wanadamu wakifunga mlango huu, Mungu atafungua mlango mwingine. Na mlango ambao Mungu akifungua hakuna mwanadamu wa kuufunga. Mungu akifungua mlango hakuna mwanadamu wa kuufunga. Mungu akifungua mlango hakuna mwanadamu wa kuufunga. Hakuna wa kuufunga. Akifungua amefungua, fungua nazo mwenyewe. Lakini sikilizeni, akifunga mlango pia hakuna wa kufungua. Jamani, amina. Amina, watu wa Bwana. Jamaa wako utumwani, unajua walishindwa for almost 70 years. Wakafika mahali wakasema basi maisha ndio haya haya, hatuwezi tena kuwa na maisha mapya. Ndipo katika hali hiyo ya kukata tamaa anatokea Isaya. Jamani, amina, watu wa Bwana. Anasema Bwana asema. Mungu ambaye anaweza kutenda miujiza, anayeweza kufanya njia kwenye bahari, God of impossibility, anasemaje? Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza, wala msiyatafakari mambo ya zamani. Usiyakumbuke wala usikae chini na kuyatafakari yaliyopita Januari, yaliyopita Februari, yaliyopita Machi. Usiyakumbuke wala usitafakari yaliyopita mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Usiyakumbuke wala usiyatafakari yaliyopita, kwa sababu Mungu anasema nitatenda jambo jipya. Piga kelele, sema jipya. Ay. And then sikiza sehemu ya mwisho ile, anasema hivi, nitafanya njia hata jangwani. Yaani, my goodness, watu waweke makuta utapita. Jamani, amina watu wa Bwana. Yeriko lazima ianguke, sema amina watu wa Bwana. Yeriko lazima ianguke. Lazima ianguke. Mungu anasema please usiyakumbuke wala kuyatafakari. Unajua kutafakari maana yake nini? Ni kukaa chini kusema, sasa ile biashara ile hivi nilianzaje mimi? Hiyo ndio imeshaenda, yani huwezi kurudi nyuma kule ukaokoa ile hela. Imeshafanya nini? Imeshaenda. Usiyakumbuke wala usiyatafakari. Kwa nini? Mungu ana kusudi la kukusaidia ufungue ukurasa mpya. Kama unaamini, mpigie Mungu wetu makofi. How? Inawezekanaje Mungu kufungua ukurasa mpya? Jambo la kwanza ni kwa kuacha yaliyopita yaende zake. Let the past go. Acha yaende. Nafikiri walipokuwa utumwani walikumbuka walichofanya, kwa sababu listen to me, Humu kwenye masimu humu unaweza ukaandika, si ukadelete, si kwenye kompyuta kuna program una delete, una delete, una delete. Lakini ngoja nikwambie, ubongo ni kitu cha ajabu sana. Wangapi wanakumbuka mambo waliyofanya walipokuwa shule ya msingi? Mazuri na mabaya. Wangapi wanakumbuka mambo waliyofanya miaka 10 iliyopita? Mazuri na mabaya. Unajaribu kuyapotezea, lakini unakuta ubongo una reflect, unarudi. Unajua hata watu wanasemaga samehe na kusahau, tunatianaga moyo tu. Yaani mtu aliyenitandika kibao pap mpaka jino likangoka, siwezi kusahau. Nikimuona nafanya nini? Nakumbuka. Kusamehe maana yake ni kuachilia. Take it easy. In fact, listen to me. Ukisamehe alafu unaanza kuhadisia, unaona uchungu ule ule wa zamani, unafanya nini? Yaani amepita yule mtu afu unamwambia, unamuona yule? Alinipiga mimi yule akaning'omba kana jino. Unasikia ule uchungu, unafanya nini? Don't speak. Ukiachilia achilia. Sema amina watu hapana. Nasema ukiachilia. Na kuna watu wengine utasikia wanasema mimi namwachia Mungu. Usikilizege na toni. Sikilizaga na nini jamani? Unasikia mtu anasema namwachia Mungu. Hajamwachia Mungu huyo. Yaani amekudai deni lake, amekudai, amekudai, amekudai. Alafu akafika mahali akasema namwachia nini? Hajamwachia. Akikutana na watu atakuwa mnamuona yule akikopaga halipi. Ukimwachia Mungu, mwachie Mungu jumla jumla. Songa mbele na maisha. Kuna mtu mmoja ananielewa, sema amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Kuna watu umewabeba mioyoni mwako, nataka nikuulize swali, utaingia nao 2025 au unawaacha 2024? Achana nao. Watch 2024. Ingia peke yako na Yesu wako. Anasema ingia 25 na Yesu wako. Jamani, amina. Kwa hiyo kumbukumbu ni ngumu sana kupotea kwenye ubongo. Walipokuwa kule utumwani, listen to me, ile sauti ya ng'ombe amjua bwana wake walikuwa bado wanaisikia. Wanasema Isaya alituambia lakini hatukumsikiliza. Ile sauti ya mstari wa 4, Isaya 1:4, ole wake taifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, walikuwa bado wanaisikia. Na Mungu alikuwa hasemi nao kwa sababu alikuwa anawachukia, hapana. Alikuwa anasema nao kama baba kwa sababu anawatakia mema. Ndio maana mstari wa 18, sikiliza anavyosema. Anasema haya, njooni tusemezane. Yaani huyu ni Mungu, umemkosea, halafu anakuja anasema hivi, come on, let's dialogue, let's talk. Nishawahi kufanya kazi na watu nikawakosea kidogo, na baadaye nikasema kweli nilikosea, naomba mnisamehe. Wakasema hivi, hatutafanya kazi na wewe maisha. Sema okay, no problem, niacheni tu na Yesu wangu, anatosha, tunaelewana. Jamani, amina watu wa Bwana. Jamani, amina watu wa Bwana. Fikiria Mungu, jamaa wamemkwaza Mungu, wamemkosea Mungu. Mungu imefikia mahali anasema, ninyi mbona hata ng'ombe wanakumbuka fadhila? Nyinyi ni watu gani? Halafu huyu Mungu anarudi anamwambia Isaya, nenda kawaambie, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Sikiliza mstari wa 19, anasema kama mkikubali na kutii, mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa. Unajua walikuwa wanayakumbuka haya maneno, lakini Mungu anawatokea huko huko wakiwa katika hali ya utumwa, Anamtuma Nabii Isaya, anawaambia usiyakumbuke. Forget, leave it behind. Usiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari. Mungu anakwenda kutenda neno jipya. Jambo la pili, ni lazima tuwe na shauku, kiu ya mabadiliko. Ninapomaliza, sina ujumbe mrefu leo. Nimesema tena na tena, kila mwaka naomba nirejee. Mwaka unapobadilika, it is only a matter of number. Yani itabadilika tu namba. Usiku wa tarehe 24, wa tarehe 31 Jumanne, tutakuwa na mkesha hapa wa kuukaribisha mwaka mpya. Na ashukuriwe Bwana, mkesha wa ZICC umekuwa maarufu sana kwa sababu ndugu zetu wa Lutheri huwa wanakuja, wa Roman. Yaani watu wengi Zanzibar wanajua mkesha wa mwaka mpya wapi? Kariakoo. Tutaukaribisha mwaka mpya. Tutaabudu kwa muda mrefu kuliko wakati mwingine wowote. Yaani tutaabudu miaka miwili. Hey, jamani amina. Tutaabudu miaka mingapi? Tutaanza tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2024 saa 3 usiku. Tutasifu, tutaabudu, tutaomba, tutashukuru, tutapomoka mbele za Bwana, tutaungama, tutatubu, tutalia, tutaomboleza mpaka tarehe 1 mwezi wa kwanza 2025 saa 6:30. Miaka miwili masaa 3:30. This is wonderful. I don't want to miss that service. Imebakia masaa machache, siku chache. Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akutunze. Mungu atunze watoto wako, Mungu atunze familia yako, Mungu akutunze, atunze uhai wako katika jina la Yesu. Sema amina. 2 years. And then ghafla tutaanza kuandika 2025. Na wengine mtakuwa mnasahau kwa muda fulani. Mtakuwa bado mnaandika 24. Unaambia hapana ni 25. Namba inabadilika, lakini I'm telling you, kama uko Jang'ombe utaendelea kuishi Jang'ombe, kama uko Kitope utaendelea kuishi Kitope, kama uko Kwahani utaendelea kuishi Kwahani, kama uko Fuoni utaendelea kuishi Fuoni, kama hujajenga nyumba utaendelea kuwa huna nyumba, kama hujaanza biashara utaendelea kuwa hujaanza biashara. Mambo yatabadilika pale ambapo wewe utasema 2025 inakuja na mimi ninakataa hali fulani. Hakuna anayenielewa. Aya, sema amina. Sema amina watu wa Bwana. Sema amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa? Sema Yesu. Mungu anakwenda kufanya jambo jipya, lakini you must hunger for it. Lazima uwe na shauku. Sikiliza, sikiliza, naomba nisome tena mstari wa 18. Anasema usiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Kwa nini? Kwa sababu mstari wa 19, tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamja nijua sasa? Kwenye tafsiri ya NIV inasema, do you perceive it? Do you discern it? Hivi unaona kuna fursa zinakuja, unaziona. Kuna jambo jipya linakuja, unaliona. Kwa sababu usipoliona utabakia na nguo kuukuu, wakati kuna vazi jipya limekuja. Wakati Paulo anawaandikia nafikiri wa Efeso, anasema usiku umeendelea sana. Usiku unawakilisha giza. Giza limeendelea sana. Na katika context yake alikuwa anazungumza wale wa Warumi ambao walikuwa wakatili sana, walikuwa wanatesa watu, wanalitesa kanisa. Anasema Warumi wameendelea Sana, lakini mchana unakuja. Jamani, amina watu wa Bwana, amina watu wa Bwana. Hivi ulishawahi kuwaona watu wame confuse time, halafu saa 2 usiku unamwamsha, unaona eh? Anasema yani saa 2 asubuhi unamwamsha, saa 2 asubuhi unamwamsha, anasema mbona bado giza, niache niendelee kulala. Wewe kumekucha. Ushawahi ku confuse time? Unajua sisi mimi ambaye sisi tunakeshaga keshaga hapa. Kuna siku moja nilikesha alafu nimerudi asubuhi, halafu nikalala, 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 nikawa naota. Acha tu. Yaani ujue kiufupi nimeamka usiku nafikiri asubuhi. Nauza chai tayari. Saa 10 za usiku. Yaani confusion. Unaona? Kwa hiyo Mungu anasema hivi, tazama, usiangalie mambo ya zamani. Achana na Januari, achana na Februari, achana na March. Kwa sababu Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Je, unaliona? This is alichokuwa anasema. Unaliona 2025 inakuja na fursa. Mungu akupe macho uzione fursa za 2025. Kama unaelewa sema amina, watu wa Bwana. Of course tulisema itakuja na changamoto, lakini watu wenye akili, majamaa ya ZICC, tuna uwezo wa kugeuza changamoto zikawa nini jamani? Fursa. Piga kelele, sema amina. Mungu akubariki sana binti, sema amina kubwa sana. Sema amina watu wa Bwana. Yaani unajua unaweza ukalibadilisha tatizo likawa fursa. 2012 jamaa wabaya wakaja, wabaya wakaja wakachoma jengo letu. Jumamosi ile my friend nilikuwepo, naingia ninaona moto unawaka, nikajawa na hasira, nikaenda ofisini nikakaa kuomba siwezi. Alafu najiambia mimi askari naliaje, lakini naona machozi yanaburujika tu mengi ya ajabu. Alafu Mungu akanambia acha ujinga, fungua macho ya rohoni wewe, angalia kuna fursa hapa. Jamani, amina watu wa Bwana. Waliokuwepo Jumapili ile walijaa tupu, wanalia, kina mama wanalia. Unajua yani yale hayakuwa maombi. Jumamosi ungesikia kilio mtu mama we. Alisoma, ukisikia mtu anasema mama we, mama we, usifikiri kajaza wana roho mauchungu. Mama we, we, mama we tena. Yaani watu walilia. Halafu nakumbuka nilikuwa kwenye kaofisi kadogo pale, wazee wa kanisa wananiuliza, sasa mchungaji, inakuwa kuwaje? Nikamwambia hivi, twendeni. Sikuandaa ujumbe, nikasimama nikamwambia sikilizeni, unajua Ayubu kilichomtokea Ayubu. Alafu nikajawa na tabasamu, nikajawa na sherehe, kwa sababu ukishaiona fursa katika changamoto unachangamka. Ndipo pale unafukuzwa kazi, watu wanakudharau, watu wanacheka, lakini wanaona wewe unakusanya vitu vyako, huko unatabasamu, huko unacheka, unasema kuna mlango mwingine Bwana amefungua. Nikamwambia watu sikilizeni, shetani anaongea na Mungu. Yaani katika andiko huwa silipendi ile la Ayubu, yaani shetani adui yetu anaongea na nani? Mimi sipendagi. Unajua kwa sababu ya ubinadamu wetu sisi binadamu, ukiwa na ugomvi na huyu ndugu, ukimwona anaongea na Solomon ni rafiki yako, unatamani kuona Solomon alikuwa mnaongea nini? Eti kwa akili zetu akigombana na wewe agombane na nini jamani? Na wote. Sasa mimi nikashangaa, Mungu naongea tena na devil. Halafu wanaongea shetani, Mungu shetani ile mazungumzo alianzisha Mungu, anamwambia shetani, hey, umemwona Ayubu? Shetani anasema, hey, nimemwona. Akasema, yani huyu jamaa ni mtu mwenye utaua, hakuna mtu kama huyu, sikuona tatizo hapo. Unajua nikawa naendelea kusoma. Alafu baadaye shetani anamwambia, sikiliza Mungu, hamna chochote, ni kwa sababu huyu umembariki. Mungu anasema, sio hivyo tu, huyu mtu hata tukiondoa hivi bado ataendelea kuna. Mimi ndo nikawa nasema Mungu, acha haya mazungumzo, acha.
Mungu akaendelea akamwambia shetani, nenda kachukue kila kitu. Mimi ndio nikaweka mikono kichwani, mama we, hachukue nini? Usishike tu nini? Mnasomaga Biblia? Mimi kwa kweli nikiwa mchanga nikasema hii ni nini sasa? Mungu si ungempiga mtama huyu jamaa. Anakuja akabeba kila kitu. Ayubu. Lakini listen, Ayubu anasemaje? Mtetezi wangu bado yu hai. Jamani, amina watu wa Bwana. Kuna mtu mmoja ananielewa. Nikawaambia wenzangu wa ZICC, Mungu alimwamini Ayubu. The only lesson I see there is the trust of God. Mungu alimwamini Ayubu kiasi kwamba akasema sina mashaka na Ayubu. Nikawaambia Mungu ameruhusu moto uchome jengo letu kwanza kwa sababu Mungu ametuamini. Ndio maana wakuchoma mengine wamechoma ZICC. Lakini jambo la pili ni kwa sababu Mungu amechoka na utu tubanda to go down, anataka tujenge lidude lingine kubwa. Mimi na marafiki zangu wa vijana washikaji hapo, marafiki zangu wale naongeaga nao. Siku moja wananiambia, wanasema, Bishop hatuchomi tena. Ha, wewe ndio umechoma? Na hatuchomi tena. Kwa sababu kama tumechoma lile umejenga hili, tukichoma hilo kuta lote litakuwa kanisa hilo. Unaweza ukampigia Mungu wetu makofi makubwa sana. Hivi mnaelewa namna nzuri ya kuwajibu maadui zako hata kwenye maisha yako ni kufanya vizuri zaidi. Amina watu wa Bwana. Mpigie Mungu wetu makofi makubwa sana. Namna nzuri ya kuwajibu maadui zako ni kufanya nini jamani? Vizuri. Kwa hiyo Mungu alimwambia. Ukweli kile kitabu cha Ayubu mimi nasomaga mpaka leo nasema Mungu, yani hivi unaongeaje na? Lakini baadaye nilipoendelea kusoma nikasema Mungu ni mwenye enzi. Ndio maana tulikuwa tuna kijana mmoja hapa alikuwa anaomba, ukisikia yani mimi alikuwa anaomba mpaka anafumbua macho na muangalia. Anaposhughulika na shetani utaona ameshika mkono wake namna hii, anasema shetani nashughulika na wewe. Mimi ibidi mbona siku moja nifumbue macho nione kijana anavyoshughulika na nini? Kwa sababu huyu jamaa si ndiye anayetusumbua. Sasa nikasema jamaa kama anashughulika naye akifanikiwa atakuwa ametusaidia. Anasema nashughulika na wewe shetani, na kukamata. Nikasema kamata, na kupiga mtama. Nikasema piga mtama, na kanyaga shingo. Nikasema kanyaga. Alafu anasema nachomoa upanga. Nikasema kabisa. Akasema nachinja, natenganisha shingo na nini. Nikasema tayari shetani amekufa, hatuna matatizo tena. Shetani amekufa, ameuawa Kariakoo. Sasa tatizo lake Jumapili tena nyingine namuona shetani na kukamata. Hili ni roboti au ni nini? Mimi kwenye theology nimesoma soma sana na nimefuatilia vitu kwa utaratibu sana. Nikasoma habari ya shetani, nikasoma jinsi ambavyo amemsumbua Yesu Kristo. Unajua ndiye aliyesababisha Yesu akapanda pale msalabani. Halafu nikafikiri Yesu aliposema imekwisha, nikafikiri manake amemaliza na nani. Baadaye nasoma naambiwa ameachiliwa ile wajaribu. Nikasoma nikakuta mahali fulani pakanitia moyo, nikaambiwa shetani atakamatwa. Nikasema sawa, atatupwa, atafungwa miaka mingapi? 1000. Nikasema afadhali mwache akae huko huko. Baadaye unasoma tena baada ya miaka 1000 ataachiwa. Lakini listen to me, inakuja ile siku ya mwisho ambaye atatupwa kwenye moto wa kiberiti na ziwa liwakalo, atakaa huko milele na milele yote. Mungu hajaumba moto kwa ajili ya wanadamu. Listen to me. Mungu ameumba moto kwa ajili ya shetani. Watu wataenda motoni kwa sababu wamemkataa Mungu, wamemfuata shetani. Lakini Mungu anatamani watu wote waokolewe. Someni Biblia vizuri. Petro anasema hata kukawia kwake ni ili mtu mmoja aokoke. Leo simama kwa miguu yako.